Yule mama nchi ameifanya kama ya kwake, yaani wamefikia stage wamefanya nchi kama ya kwake. Hata hii Makonda kumleta Drogba ni kwamba wanaambiana tutafuteni watu fulani kuwa wanawasafisha, umeona. Lakini mimi nimefurahi sana leo watu walivyoitikia kwa Drogba. Nadhani kesho anaweza akatoa neno kwa namna alivyochafuliwa leo, hatorudia, umeona, kwa sababu kama ni kunguni kasagiwa kwa kweli, yani wameenda mpaka kwenye WhatsApp yake. Kwa hiyo ataipata salamu kwa sababu Msigwa na mwenzake yani wanatembea vifua mbele, utazani sio wezi, umeona. Mimi naingia kwenye hoja ya huyu mama kutufanya sisi kama vile yani kama sijui ni wanafunzi, maana kauli aliyoitoa leo ya kusema kwamba wacharazo viboko wakija huko charaza na huku charaza, si tunataka nchi ya watu ambao wamesha komaa, tutacharaza viboko. Sasa rais akisema charaza viboko, si ndio imeshakuwa sheria tayari eh? Anaposema kwamba charaza viboko imeshakuwa sheria, hao wa chini si watatuua sasa eh? Kiongozi wa nchi unasema hivyo, alafu baadaye yakitokea kutokea anatengeneza tume ya kumtengenezea uongo, kwa sababu haya ndio aliyosema ile Mo 29 kasema hivi hivi, kasema hivi hivi, akitinywe nywenye nywenye hivi hivi. Leo anajifanya kama sio yeye aliyeshiriki, na hili nalo linaongezea credit kama nyie akina dada Maria haya ni kuyaongezea kwenye kesi yake, kuwatumia watu ili kuzidi kuparalyze eh? Kwa sababu kauli hii aliyoitoa leo imewashangaza watu wengi sana, imewashangaza watu wengi sana kwa sababu hawakuamini. Watu bado wako kwenye majonzi. Tulitegemea zije lugha fulani laini za kuwatuliza wananchi wake. Umewaua watoto wao, umewaulia watu zaidi ya 10,000, hauna hata roho ya faraja kuwafariji hata ile ya uongo eh? Bado unawaambia kwamba hawa watoto wameshindikana, wacharazwe, wacharazwe. Hataki kukubali chanzo, hawataki kukubali chanzo. Ninasikika lakini?
Unasikika sama, endelea, endelea.
Okay. Yeye na serikali yake hii ya haramu hawataki kukubali chanzo ni nini. Nimemwona leo yule Profesa Shimji naye kampiga nondo vizuri kabisa. Tusubiri na yenyewe kauli yake kama wanaenda kumuua au ni maana hawataki kukosolewa. Tumemuona na yule Kigosi sijui nani anajibu hoja za Chadema hazikuhusu. Hazikuhusu. Unapomwambia kwamba, anaposema kwamba tusiingilie masuala ya Tundu Lissu, yeye inamuhusu nini? Angalia wao wanapofanya. Heche kajaribu tu kuweka speech kidogo tu. Heche kasema speech kidogo tu, kajitokeza huyo muuaji. Oh, hizi lugha za namna hii siji, yani Heche anazungumza kwa mamlaka. Mimi sioni kama anazungumza kwa kejeli au anazungumza lugha ya matusi. Kwa nini wanamuogopa namna hiyo mpaka mtu anasema kwamba lugha anazotumia? Hapana. Yeye katika hotuba hataki atajwe jina lake. Mtu yoyote anayezungumza mambo ya nchi hataki yeye kusikia jina lake limetajwa. Likitajwa jina lake kwamba lugha zisizokuwa za kistaarabu. Lakini maneno anayoyatumia yeye, hayo maneno anayoyatumia yeye kwake ya kistaarabu. Kuanzia mwanzo kauli anazozitumia na lugha zao hizo za kipwani zinaashiria nini? Kwa mfano kama ile lugha aliyoitumia kwamba nyie wakubwa fanyaneni nyie kwa nyie, na kitendo kilichokuwa kinazungumziwa pale ni mapenzi ya jinsia moja. Hizo kauli sisi tuzichukulieje kama kiongozi wa nchi? Mbona sisi hatujawahi kumshutumu? Au pale anapowaambia kwamba viongozi wangu kuleni kwa urefu wa kamba zenu, mbona sisi hatujawahi kumshutumu? Hizo si vyote ni misemo hiyo. Urefu wa kamba zenu maana yake kwamba na waruhusu serikali kuleni, lakini msikule sana, msiibe sana. Maana yake ndio hivyo. Ile nalo la kuambia watu kwamba fanyaneni nyie kwa nyie watu wazima, ina maana ameruhusu ngono za jinsia moja kwa wanaume, kwa sababu topic ilikuwa ina kijana wa kiume kalawitiwa, kiongozi wa nchi huyo, hakuna anayemkosoa. Wakina Msigwa wao wanakaa kimya, wao wakina Kabudi wanakaa kimya kwa kauli kama hizo. Hawaoni kama ni makosa makubwa sana kwa kiongozi wa nchi? Ndio hizi sasa anaposema kauli ya kwamba wacharazo viboko, ina maana wale askari watacharaza viboko. Anaposema kwamba fanyaneni nyie kwa nyie, tumeona sasa hivi ukiingia live sasa hizi TikTok, ukiscroll hivi Moja wasenge, mbili wasenge, tatu wasenge, na wameruhusiwa, wanafanya wanapotaka, sio kama zamani kipindi cha Magufuli wanajipodoa pale pale kwenye skrini, pale pale kwenye skrini anapaka lipstick na yuko Tanzania, na yuko Tanzania. Wachache sana ambao wako Ulaya pale, labda wakina nani tu wale nani yule anayeongeaga ongeaga, lakini wengine yote wako pale pale. Serikali iko wapi? Kwa sababu mama karuhusu, karuhusu. Kauli zake zote zinakuaga mbaya mbaya tu, lakini hawazioni. Sasa hii aliyokuja nayo leo ya kuhatarisha maisha, mimi nilitegemea atamwambia Ruto, ninawaomba askari wangu wawili waliokamatwa. Kwa sababu kwa nini kaogopa kuwaomba wale askari waliotaka kumkamata, sijui nani anaitwa, sijui Msabasi ndio wale waliotaka kumteka, waliotaka kumteka mwanaharakati kule, si wamefungwa wale? Tuliwaona siku moja wako lock up, wameshakuwa na madevu mengi. Amemwambia Ruto kwamba ninawaomba vijana, kwa sababu Ruto aliambiwa siku ile na wananchi wake, tukiwakosa hawa watu na wewe una madaraka kwenye nchi, kwa sababu wakwetu walifanyiwa vitendo vibaya. Yeye mbona ameshindwa leo kuwaongelea hao? Anaongelea sisi hatucharaze viboko, anashindwa kuongelea mtu aliyempa milioni 200 akaue mtu. Milioni 200 wamepewa wakaue mtu, wamekamatwa bahati mbaya. Haya, yako wapi? Nani anawazungumzia? Hawazungumzii. Amekuja huyo hapa amezungumza. Hata kama wamezungumza chemba, basi angeyaweka wazi kama alivyoyaweka haya kutucharaza viboko, kwa sababu wametengeneza serikali ya majambazi, serikali ya kijambazi kabisa, ya uuaji, kwa sababu hawazungumzii vifo. Huyu kijana kakatwa kichwa, tulitegemea at least atazungumzia kichwa kilichokatwa kwenye hotuba yake hii aliyoiongea jioni. Hawaongei. Mzungumzaji wa serikali anakwenda kutuambia mambo ya Drogba. Yanatuhusu nini sisi Drogba wakati kuna mwenzetu katolewa kichwa? Nchi inapofikia stage mtu anauawa haina thamani. Kunukuu na yeye kauli yake alivyouliwa Alikibao, alivyosema akifo kamoja kasilete taharuki. Sasa kiongozi gani kama huyo bado tunakubali kuwa naye? Bado tunazidi kuongozwa na kiongozi wa namna hiyo kweli wa Tanzania? Ambapo tunaona nchi zingine akipotea raia mmoja yanakwenda madege kwa madege kumtafuta. Sisi watu wanatolewa vichwa saizi imekuwa kawaida kawaida. Lakini wa kwenye mfumo akitolewa kichwa, ulinzi utakuwa mkali, msako utakuwa mkali. Tufanye mfano tu, atolewe kichwa Abduli, tusikie kichwa cha Abduli akipo, muone itakapokuwa nchi itakapokuwa yani nchi ndio utaijua ina intelijensia, utajua kuna polisi, utajua kuna nini. Wakisiona wakiuliwa wao ndio wanapokasirika, alafu wanakuja kuwashtumu wananchi, mbona mnashangilia kifo? Nyie sasa hivi watu wanatolewa kichwa, mmekaa kimya. Kama serikali inatakiwa ukemee, utoe onyo, aliyekata kichwa cha huku apatikane mara moja. Kwa nini hapatikani? Ina maana wanashiriki wenyewe. Tumeona juzi kijana Arusha anatekwa hivi hivi na watu wanaangalia, mwandishi wa habari sijui alikuwa na kamera. Wananchi wametulia tu. Mimi mwenyewe nilihuzunika sana. Yani ule kijana anajitahidi kuwageukia wananchi waweke action yoyote, kimya. Yuko wapi leo? Na huyu kijana aliyekatwa kichwa aliondoka hivyo hivyo na gari za polisi. Sasa waliorekodi hiyo gari wako wapi? Si wawajibike? Maana ukisoma habari za huyu kijana alitoweka, ametekwa, amerudi hana kichwa. Au wenye hayo magari wakina nani? Na serikali mbona haishughuliki? Haishughuliki kuwakamata? Na kila siku tunaziona hizo gari zinazoteka na watu wanarudi hawana vichwa. Ni nani anayefanya hivyo? Nchi gani sasa hiyo? Nchi inajua intelijensia wakati ya Chadema anafanya mkutano tu. Chadema akiwa anafanya mkutano intelijensia, wakitoa vichwa kimya. Ina maana wanatoa vichwa, unajua kabisa tunaenda kumtoa kichwa leo fulani. Fulani anaongea sana, katolewe kichwa. Hata mimi ningekuwa Afrika, ningekuwa nimeshachukua kichwa. Kwa sababu wao hawataki kabisa kukosolewa. Sioni makosa ya watu wa humu kwenye mtandao, X, sijui Facebook, sioni makosa. Hata huyo aliyetunga huu wimbo sioni kosa lake. Hana kosa. Mtaona kama lugha ya matusi, lakini kinadharia, hebu umiza kichwa.
Kitendo cha